Bana, mambo vipi? Hii ni Henge TV na mimi ni Ima the Light Whitman. Leo nakusogezea habari mpya kuhusiana na klabu ya Simba mara baada ya kutopata sintofahamu katika klabu ya Simba ambayo imeweka kambi huko nchini Misri. Hii ni mara baada ya kuja na jezi mpya ambazo jezi hizo wanazitumia katika pre-season, jezi ambazo tumeona mdhamini mkuu ni M-Bet, lakini pia tulikuwa tunajua Mo 29 na Mo Simba Foundation ndio wadhamini ambao wanatakiwa wawepo katika jezi ya Simba. Na kitu ambacho kipo sitofahamu ni kuhusiana na jezi zilizopo sasa ambazo wanazitumia Simba pre-season huko nchini Misri. Jezi zimeonekana kutokuwa na logo yoyote ile ya Mo. Haipo ile Mo 29, lakini Mo Simba Foundation nayo haipo. Je, hii ni kwamba Boss Mo kajingatua kwenye timu ya Simba? Maana hata jezi hizo hazina hizo logo za Mo, na hii yote pengine ni kutokana na kwamba Simba kudai ile bilioni 20, kudai kwamba ilikuwa ni hundi fake ama ni nini, ama Boss Mo kajingatua kwenye klabu ya Simba. Ndio maana Simba wakatafuta haraka haraka mdhamini mkuu na wakampata M-Bet. Na ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo vilizua mgogoro na vilizua maswali mengi kwa mashabiki na wapenda soka ni kuhusiana na jezi za Simba ambazo zimebandikwa ile logo ya M-Bet kwa pale mbele. Ukiangalia kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi, ile SportPesa imebanduliwa na kubandika M-Bet, na maana kwamba Simba hawakuwa na stock mpya ya jezi kiasi kwamba wanaweza kuweka hiyo logo mpya ya mdhamini mpya ambayo ni M-Bet, badala yake ya wakabandua SportPesa na kubandika logo ya M-Bet. Hii ni mizozo ambayo inatokana na kwamba watu wengi kuhoji katika mitandao ya kijamii kujiuliza, je, Mo kajingatua Simba? Na ukiangalia mpaka sasa jezi zilizopo ambazo wanazitumia Simba pre-season ni jezi ambazo hazina mdhamini yoyote yule. Ukiangalia sako namba 10 ile hayupo Mo 29 wala haipo Mo Foundation, kuna jina tu na namba. Je, Mo kajingatua Simba? Na maswali ya kujiuliza. Hii ni Henge TV, tazidi kukupa updates mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali popote pale ulipo. Na Simba mpaka sasa wapo Misri kwa ajili ya pre-season ya siku 21. Yanga wenyewe wataingia pre-season tarehe 20 ambapo ndio kesho, lakini kambi yao itakuwa ni Avic Town Kigamboni.